Angazia taarifa zingine, mtazamaji, za humu nchini, na ni kwamba maafisa usalama kutoka Keiyo Kaskazini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu wamefanya tathmini kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyosababisha uharibifu mkubwa eneo hilo. Tathmini hiyo imefanyika katika vijiji vya Kipka na Siroch pamoja na kando ya barabara ya Iten Kabarnet, ambapo familia 8 zimeachwa bila makazi huku mifugo ikiripotiwa kuangamia. Naibu Kamishna Michael Odulwo ameonya kuwa hali bado ni hatari, akiwataka wakazi wa maeneo yaliyo hatarini kuhama mara moja ili kuepuka maafa zaidi.
These rains have come with a lot of destruction. We've experienced mudslides and landslides in our area. We visited the affected areas of Kipka sublocation, where 5 households have been displaced after their homes were destroyed by a landslide. We also visited Kolol area along the Iten Kabarnet Road. We have also visited Siroch village, where another 5 households have been displaced as a result of landslides, and approximately 50 others are at risk of the same should there be a continuation of rains.
For this case, we are looking at the emergency kit. The emergency kit contains tarpaulins, we have kitchen sets, we have bar soaps, we have, of course, Pure. The Pure is water treatment chemicals. We are looking at, of course, blankets because of the upper respiratory diseases that may occur after this incidents have emerged. And those are some of the key things that probably the communities are in need. And majorly is the food items, of which particularly there should be something like cereals that we should be providing to this community member.
Tunahimiza wananchi waweze kupanda mimea ambayo inazuia momonyoko wa ardhi na maneno ya landslides katika eneo letu ya Elgeyo Marakwet. Tunahimiza wananchi wakuwe waangalifu wanaposikia jambo ambalo linahusiana na kukatika kwa nchi, waweze kuripoti kwa serikali na pia waweze kujihadhari.
Tuangazie.